Wewe Bwana hakuna. Ni nani, nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani, nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, ni nani, nani kama wewe? Ninakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Na kuheshimu Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Nani, nani kama wewe? Ni nani? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani, nani kama wewe? Ni nani? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. There is no one else like you, Jesus.
Nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe Yesu?
Tunakuabudu asubuhi leo Bwana.
Tunaliinua jina lako Yesu.
Hakuna kama wewe Jehova, uliye mwaminifu Bwana, haujashindwa Bwana, hajawahi shindwa Bwana.
Tunaliheshimu jina lako Bwana. Jesus, we lift up your name, O God. We glorify your name, O Father. We exalt you, Jesus.
Ndio maana naabudu jina lako na kuabudu wewe ambaye ni mwaminifu, wewe msaidizi wangu, kimbilio langu.
We glorify you, O Lord. There is no other name that is greater than your name, O Father. There is no name that is bigger than your name, O God.
Oh, uinuliwe Yesu.
And so we lift you up, O God.
Kupa sifa na kuenea kwa maana unaweza.
We glorify you, Jesus. We exalt you, Master.
Asante kwa ibada.
We glorify your name, O Lord. We magnify you, Jesus. Be exalted in every situation, O God. Be exalted in this place, Father. Be lifted in this place, O God.
Oh,
Be exalted, Father. Be lifted, Jesus.
asante Bwana.
Tunakuinua Bwana. Tunakuinua Yesu.
Namwimbia Yesu anayenipigania.
Tunakuimbia Bwana. Oh, oh, oh. Namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, oh, oh. Namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, namtukuza Yesu anayenipigania.
Oh, oh, oh. Namwimbia Yesu anayenipigania.
Anayenipigania.
Hallelujah.
Namsifu Yesu aliyenipigania.
Thank you, Lord.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania.
Thank you, Lord of glory. Hallelujah.
Namwabudu Yesu anayenipigania.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania.
Thank you, Lord of glory. Hallelujah.
Namshukuru Yesu aliyenishindia.
Glory, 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 glory.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, yes, Lord.
Namwimbia Yesu aliyenifia.
Hallelujah.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania.
Hallelujah.
Namwimbia Yesu anayeniongoza.
Thank you, Lord of glory.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Namwimbia Yesu aliyeniponya.
Hallelujah. Oh, yes, Lord.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania. Bwana.
Hallelujah.
Namwabudu Yesu anayenipigania.
Oh, hallelujah. Glorious God. Glorious God.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania.
Namwimbia Yesu jemedari wa vita.
Glorious One, we magnify your holy name.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania.
Hallelujah.
Namwinua Yesu anayenipigania.
Oh, Bwana Yesu, uhimidiwe na kubarikiwa.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania. Thank you, Jesus.
Namwimbia Yesu anayenipigania.
Thank you for fighting all my battles, oh Lord. Oh, oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Asante Bwana unayetupigania kwa kila kitu Bwana. Oh, oh, oh.
Thank you, Lord.
Namwimbia Yesu anayenipigania.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Oh, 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 namwimbia Yesu anayenipigania.
Asante Bwana. Nyenyekea tu mbele zake, mwambie tu ni wewe unayenipigania.
Jesus, I bless your name, Father.
Mwambie vita siwezi.
Thank you, King of Glory, for
Hallelujah.
Oh Bwana, ni wewe tu.
you fight all my every battle,
Bwana wa mabwana,
Wewe uliyetupigania vita Bwana.
oh God.
iwe na
The one who defeated
Ai Bwana, ukasema
kubarikiwa.
every single
Wewe ni mwamba wa
tutashinda sio kwa nguvu zetu.
principality.
uzima na wokovu,
Umetuahidi sisi ni washindi Bwana tukiwa ndani yako.
The one who defeated the enemy.
yote na falme zote.
Bwana, majaribu yote Bwana unashinda.
Only you, Jesus, are worthy.
Milima na mabonde
Maana wewe ni mtakatifu.
Father, you are mighty, Jesus.
unatuondoa. Bwana, hata tukitembea ndani ya moto hatutaungua.
You are glorious, oh God.
Hata maji Bwana haitatugarakisha, kwa maana tuko na wewe Bwana.
Thank you, Jesus, for you are the one who conquered death. Thank you, Lord, for you defeated death for my own sake, oh Lord.
Hata miinuko ya ulimwengu, hata magonjwa Bwana umesema haitaweza, kwa maana sisi tunakutegemea.
Thank you, Jesus, for you conquered sickness for my sake.
Asante Bwana unayetushindania.
Thank you, Lord, for you fought all my battles, oh God.
Hatuna mwingine Bwana ambaye tunategemea. Hatuna mwingine Bwana ambaye anatujua.
You defeated the
Bwana, wewe ulitujua Bwana, ukatutengeneza, ukasema ikiwa tutaenda kulingana na mwenendo wako Bwana, acha asubuhi ya leo maombi yetu yakafike Kwako Bwana, tunakuja mbele zako Bwana tukijua ya kwamba wewe unaweza.
biggest battle that I had, oh Lord, which was sin. And I thank you, Jesus. Thank you, Lord, for defeating all my battles, oh Father. Thank you, King of Kings, for winning over death.
Tunakuja mbele zako tunajua ya kwamba unatupigania.
For you were the victor in our life this moment, oh Lord.
Kwa hakika Bwana, mambo ambayo unafanya katika maisha yetu Bwana, unatulinda kuliko ulimwengu.
So I thank you, Jesus. I bless you, oh God. I give you all adoration, Father.
Bwana, tunakungojea Bwana, tutazidi kutembea na wewe, tutazidi kuenda na wewe Bwana vile unavyotaka Bwana.
I give you all glory and all honor, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, oh God.
Wacha ukareign katika maisha yetu, ingia katika mioyo yetu Bwana, ukaondoe mambo ambayo sio yako Bwana.
Thank you, Jesus, for fighting my battle, oh God.
Neno lako linasema Bwana, pando usilolipanda Bwana utang'oa. Bwana, tunakataa mipango yote ya confusion, tunakataa mipango yote ya adui kutaka kupanda uoga katika maisha yetu, kutaka kupanda magugu katika maisha yetu Bwana. Bwana, ni wewe tu tunategemea Bwana, uwepo wako
Thank you, Jesus.
wewe unaweza.
Hallelujah.
Umeweka wimbo kinywani mwangu ili niziimbe sifa zako na kuabudu na kuabudu wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Mwambie tu wewe, wewe, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Pigieni tu Bwana makofi asubuhi ya leo. Pigieni tu Bwana makofi. Wewe unaweza Bwana. Pigieni tu Bwana makofi. Wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni furaha. Hata malaika wanafurahia. Tunataka tusifu tu Mungu kwa wimbo kamoja, alafu twende kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie karibu katika ibada. Haya, msalimie tu na umwambie tuko katika nyumba ya Bwana. Mwambie anaweza. Mungu ni mwaminifu. Chezea, chezea tu Yesu. Kuna wengi wanatamani wachezee Bwana. Nasema Bwana, ukienda hospitali ndio utapata maombi kweli. Nasema kwamba Mungu ukinitoa hapa, ninajua vile nitakufanyia. Sasa wakati sisi tuko hai, tunamshukuru. Mikono tu juu, makofi ya juu.
Hallelujah.
Hallelujah. Bigger you are the biggest, stronger you are the strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest, you are the mighty, mighty God.
Hallelujah. Chezea tu Bwana. Bigger you are the biggest, stronger you are the strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest, you are the mighty, mighty God.
Chezea tu Bwana.
You are the mighty, mighty God.
Hallelujah. Bigger you are the biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest, you are the mighty, mighty God.
Bigger you are the biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest, you are the mighty, mighty God.
Bigger you are the biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, Great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest,
Stronger you are strongest,
great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest,
Stronger you are strongest,
great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Hey, chezea tu Yesu. Anaweza.
You are the mighty, mighty God.
Oh. Hey, bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty
You are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Hallelujah. Chezea tu Yesu.
You are the mighty, mighty God.
Cheza, cheza. Jesus is mighty God. That's why we praise him this morning. Hey, bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty
You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Wachezea Yesu. Hey. Chezea tu Bwana. Hey, bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
Hey, bigger you are biggest, stronger you are strongest, greater you are greatest. You are the mighty, mighty God.
Big you are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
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 You are the
Siku njema, nimemuona Bwana leo, leo, leo
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
leo, leo,
Leo ni siku njema,
hey.
nimemuona Bwana.
Leo, leo,
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Hallelujah. Yes,
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Haleluya. Anapendeza,
Anapendeza,
anapendeza.
anapendeza.
Wapi shangwe kwa Bwana Yesu? 1, 2, 3, 4. Jesus.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Aya. Asante Bwana wa majeshi. Baba, tunakushukuru Bwana kwa nafasi nyingine Bwana. Ya utukufu ni wako, sifa ni zako Bwana. Napoenda kwa neno lako Bwana, wacha ukazidi kukaa ndani yetu Bwana. Inuliwe Yesu kwa maana unaweza. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante praise and worship team. Tunaweza keti. Nashukuru Mungu na nashukuru nafasi ambayo Mungu ameweza kutengeneza kupitia kwa mtumishi wa Mungu Bishop wetu Dr. Meshack Aswani kwa kunipea nafasi hii niweze kunena mbele yenu kwa kanisa letu. Na nasema ya kwamba nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Bado nashukuru mtumishi wa Mungu Bishop wetu Dr. Meshack Aswani kwa tuweza kutupea nafasi kama hii niweze kunena na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Najua muwazima, Mungu baada ameweza kutuhifadhi. Huwa nasema ya kwamba ukipata nafasi utumie vizuri. Kama ile ya Bartimayo alitumia vizuri, akaulizwa unataka nini? Alikuwa na nafasi ya kusema vitu zote, kitu yenye anataka, lakini akasema anataka kuona. So najua wiki yenu imekuwa mzuri. Mungu ameweza kutulinda sisi pamoja na familia yetu, kwa sababu najua uhai na uzima yuko katika mikononi mwa Bwana. Kuna wengi wametamani nafasi kama hii hawajaona, na kuna wengi hata walikuwa navyo lakini hawajaona. Hata kuna wengi wako navyo lakini sasa hivi wako hospitalini, wanajaribu kwa daktari anawaambia kwamba huwa maisha huwa inakuwa na fun. Unapata kwamba kama uko nayo, unapata daktari anakuambia tafadhali achana na kuku. Lakini kama huna, ukienda hospitali unapata daktari anakuambia ujaribu hata ukule waru kidogo kama huna. Lakini kama ukiwa navyo, lakini vyote tunamshukuru Mungu. So ninawakaribisha kwa somo letu la leo. Ningeomba wakati wangu ukifika kumalizia, Bishop utanisikno isiende sana na kuanga mtu wa mambo kidogo. Anajua wakati ni tunaenda na masaa. So somo letu la leo ni Amos 7 verse 14. Tuone vile anasema. Amos, how God is using ordinary men and women to spread the gospel. Those who don't know me, my name is Enoch. I am born again. Nashukuru Mungu kwa umbali huu. Inasema hivi, but Amos replied, I am not a professional prophet, and I was never trained to be one. I'm just a shepherd, and I take care of sycamore fig tree. Bwana Yesu asifiwe. Naona ya kwamba kuna wakati Wanaisraeli walikuwa wanapitia katika changamoto, na Mungu akaanza akaita manabii wake. Kuna manabii waliitwa wakiwa wadogo, kuna manabii waliitwa wakiwa wazee, na kila nabii alikuwa anapewa ujumbe ambao anaenda kueneza ili watu wa Mungu, kwa sababu Israeli ilikuwa taifa ambalo ni la Mungu, taifa ambalo ni teule, taifa ambalo kila ulimwengu ilikuwa inatazama kuhusu mambo yao. Lakini as long as God is raising prophets, bado kuna manabii wa uongo walikuwa wanajitokeza. So Amos anasema ya kwamba yeye hajatoka katika familia ambayo ilikuwa ya manabii, wala hajasema ya kwamba alienda shuleni, wala anasema ya kwamba katika Old Testament tunaona ya kwamba kama ungekuwa priest, ilikuwa inaonekana ya kwamba mpaka familia yako kukuwe na mtu alikuwa priest, ama nabii lazima ukuwe katika familia yenu ilikuwa nabii. Lakini Amos anajitetea hapa, anasema ya kwamba mimi si kuenda shule yoyote, bali mimi nilikuwa busy kuchunga kondoo na nilikuwa busy kufanya shughuli yangu wakati Mungu aliniita ili nikakuje nikaeneze injili yake. So katika maisha ya saa hii Mungu ametuita. Mungu hatazami qualification yako. God anatazama watu ambao yani wako chini ili akawainue wakaeneze injili yake. Naona ya kwamba wakati Amos aliinuliwa na Mungu, kuna nabii wa uongo Amaziah akakuja akasema kwamba huyu mtu mbona asiende akahubiri injili huko South Kingdom, amekuja huko North Kingdom ili kuja kuharibu amani yetu ilikuwa huko. Na tunaona kwamba Wanaisraeli wakati huo Jeroboamu ndiye alikuwa mfalme, alikuwa ameandaa sanamu ambayo watu walikuwa wanaiabudu, alikuwa ameacha, amejitenga na taifa ingine ule huko South Kingdom ili wasiweze kukuja kuabudu Mungu. Lakini Mungu naye katika hiyo hali akaweza kumtuma Amos. So God is using great men. God is using men and women in order to preach the gospel. Mungu atazami wewe umetoka wapi. Mungu atazami umeenda shule mahali gani. Mungu atazami familia yenu ilikutoka wapi. Mungu anatazama yule moyo wake uko wazi akamtumie. Tunaona hata Musa, Mungu akamtumia. Musa hata ukiangalia vile alikuwa, yeye alikuwa ni kama alikuwa anaona ya kwamba dunia ishamuacha. Ameenda mpaka baba yake mkwe amempea kazi akachunge kondoo. Lakini katika hiyo kazi ambayo alikuwa anafanya, wakati ilifika Mungu haweza kumuonekania. Tunaona watu wengi ambao Mungu amewatumia katika Biblia, wakina Daudi. Daudi yeye alikuwa mchunga kondoo, alikuwa amesahaulika, lakini Mungu akamtafuta. So hata saa hii bado Mungu anatumia watu. Bado Mungu atakuita, haijalishi wewe uko wapi. Hata kama wewe unauza samaki, Mungu atakutumia. Hata wewe ni manamba, God is just looking you. Bora ukue umefungua moyo wako, bora ukue una message ambayo anakutuma, ujue ya kwamba vile utaieneza. Na tunajifunza hata kwa New Testament. New Testament tunaona kwamba watumishi wa Mungu, maapostol walipitia katika changamoto mingi. Walikuwa wanapigwa, wengine wanawekwa gerezani. Wacha hata saa hii, ona saa hii injili ni bure. Unaweza enda hapo nje ushout neno Jesus, hakuna mtu mwenye atakushika. Lakini hiyo wakati ulikuwa ukijaribu tu kunena jina Yesu Kristo, unapata ya kwamba umewekwa ndani. Lakini saa hii Mungu ameshatupea uhuru, unaweza hubiri injili popote. Lakini kitu ambacho kinatufanya kwamba tunakataa kuonyesha wokovu wetu ni kitu moja, uoga. Tumejaa na uoga. Pengine tunaona ya kwamba vitu ambavyo tulikuwa tunafanya ndio vinatuhukumu, tuwezi kusimama mbele ya Mungu. Lakini neno linatuambia kwamba Mungu hatazami mambo ambayo ulifanya kale. Anatuambia kwamba focus on new things, vitu ambavyo anaenda kutuonyesha. Pengine unaona kwamba marafiki, vile nimeokoka hivi, marafiki wataona mimi niko namna gani. Marafiki watasema kwamba wewe, tunajua wewe ulikuwa kahaba. Wanajua kwamba wewe ulikuwa mwizi, sasa nimeokoka, utakuwa wapi? Ndio maana imefanya kwamba injili ya Yesu Kristo sasa wengi wanaionea uoga. Lakini Biblia inatuambia kwamba we need to stand. Bora ukuwe na moyo ambao uko open, Mungu anakutumia. Tunaona kwamba Amos hakutuma mahali rahisi. Wakati Yesu anakutuma, hakutumi mahali rahisi. Na hakuna yeyote ambaye ataamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Hata uwaonge pesa, hata uwafanyie nini, hawataamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Wakati Musa alikuwa anachunga kondoo, He was the one who encountered a burning bush. So hata akikuja hapa waambie kwamba I encountered burning bush, mtasema hiyo kitu haiwezekani. Kwa maana yeye ndiye anajua vile Mungu aliweza kukutana nao. Sasa ndio mambo yalifanyikia Amos. Amos Mungu amemuita, amempeleka kwa harsh environment, mahali ambapo ukitamka kitu unaangamizwa. Lakini yeye akaenda akasimama, akajitetea, akasema kwamba mimi sikustahili, hata mimi sikutoka shule yoyote, hata familia yangu haijulikani, mimi nilikuwa busy, sijakuja kuhubiri, sijakuja kutangaza ujumbe ili nikapewe pesa, sijakuja kuhubiri ili mfalme aweze kuangamia, bali nimekuja kutumwa, nimetumwa na Mungu kueneza injili yake, nimetumwa kwa watu wakaweze kuokoka. Lakini unapata ya kwamba Amaza akainuka. Hata katika maisha yetu saa hii, ukiamua uhubiri, wale ambao wanakujua, wale ambao wanajua mienendo yao, familia yako itajitenga nao. Watu ambao ulikuwa una associate nao watajitenga nao, kwa sababu unajua katika ulimwengu wa saa hii watu wanataka chini, vile ulikuwa tu chini, wewe uzidi tu kuwa chini. Wakati Mungu anakufungua macho, wataanza kusema unajiona saa hii wewe unaringa. Na ukipata ya kwamba watu wanasema hivyo, unafaa ufurahie, kwa maana uko pale ambapo ulikuwa, bali Mungu ameweza kuinua. So God is raising people who will stand like Shadrach, Meshach and Abednego. Moto iko pale, wao wanasema kwamba sisi hatuko na haja, tutaki kujua. Hata huyo Mungu ambaye tunahubiri akikataa, sisi tuko tayari. Paulo na Sila gerezani wanatoka huko wananyoroshwa viboko, lakini bado wanapatikana kwa sinagogi wanahubiri injili. Wao wako wanaonea haya injili. Ndivyo Paulo akisema kwamba I'm not ashamed of the gospel. Kama hutaki kunisikiza, hiyo ni shauri yako. Waacha mimi nihubiri. Waacha mimi nifanye vile Mungu ameniita, kwa sababu Mungu ndio, mimi ndio najua mahali Mungu alinitoa. Ni kama ule kipofu, ukisoma John 9:25 nasema kwamba huyo kipofu vile aliponywa, mpaka watu wanataka kujua ya kwamba kuli happen aje, mpaka watu walijua huyu ni yule kipofu, lakini bado, hebu tuweke John 9:25 na kwamba walimjua huyu ni kipofu, amepona, lakini bado wanauliza huyu ni yule ama ni si yule? Ni yule ambao tulikuwa tunaona hapo ama ni yule? Akasema ya kwamba I don't know whether he is a sinner, the man replied, but I know this, I was blind and now I see. Anasema ya kwamba sitaki kujua yule ambaye aliniponya, sitaki kujua alinifanyia nini. Mimi najua ya kwamba nilikuwa kipofu, lakini yeye ameniponya. Sitaki kujua yeye ni mtenda dhambi, sitaki kujua yeye alitoka wapi, sijui kwamba anafanya nini. Ndiposa watu wanataka kujua ya kwamba kweli, hata kwa political system sahi, watu wanataka kuona kama pengine baba yako alikuwa opposition ama alikuwa nini, ndio unaweza kugombea kiti. Lakini unapata kwamba sahi Mungu, vitu zinabadilika. Wale ambao hawakuwa, hata kwa mfano vile tulikuwa shule, tulikuwa kwa CU, kuna wale ambao walikuwa ni viongozi. Sisi tumekaa tu wanatuhubiria. Sasa hii ukienda kuwatafuta utapata hata hawako mapasta sasa hii. Sasa wale ambao walikuwa wamekaa ndio sasa hii unapata kwamba wanahubiri injili ya Yesu Kristo. That's why nowadays fear ndio inafanya kwamba tunakataa kufuata injili ya Yesu Kristo. Hatutaki kusema ukweli. Tunataka tusimame imara katika injili ya Yesu Kristo. Haijalishi, kwa maana Biblia inatuambia in season and out of season, nafaa tuhubiri injili ya Yesu Kristo. Yesu akajulikane. Sisi ndio taa ya ulimwengu huu. Tukinyamaza, maisha yetu yataisha. Kwa sababu world inataka ione miujiza. Watu wanataka waone miujiza. Ukimshika akianguka ndio wanajua ya kwamba huyu ameitwa. Wakiona ya kwamba ukimpea mafuta, wanaona ya kwamba ukimpea stika ndio ajua ya kwamba ukimpea kifagio ndio atajua ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Ni kwene kushika. Ndiposa watu wana travel, watumishi wa Mungu wanatembea nje na nje, yani kutafuta powers. Kama hana power, anaona ya kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu. We need to stand firm like Daniel. Sema kwamba sisi hatuko tayari. Sisi hatuko tayari, sisi niache maombi nifanye nini? Ndiposa tunaona ya kwamba wakati wanafunzi wa Yesu alikuwa nao walikuwa 72. Ukisoma John 6 hapo 66 inaonyesha ya kwamba kuna wengi walimwachana na yeye. Wakaona ya kwamba ulimwengu hii mambo ya Yesu anahubiri, hii ni mambo ngumu, hatuna haja ya kusikiza. Ndiposa Yesu akasema kwamba je, hata nyinyi mnataka kuondoka? Petero akasema kwamba tuende wapi na tumekufahamu wewe. Wakati nilikuwa navua samaki nilikuwa nimeisha, nimekuwa nimedharauliwa, lakini nimepata kitu tofauti. Tumefuata watu, nimekuwa nikifuata mambo ya ulimwengu, nilifuata watu.
Lakini sijapata mtu kama wewe ambao ulinijua, ambao mara ya kwanza umenifanyia muujiza ya miaka 10 ambayo nimewahi vua samaki, sijawahi pata kama hii. Vile nimekupata hivi tena nikuache? Akashikilia. Ndiposa wapendwa, we are not supposed to be ashamed. Yesu akikuita enda popote. Yesu akikuita fanya kazi yake. Usiangalie either huyu atafurahia kweli. That's why many pastors akihubiri napata anaanza kuuliza wafuasi, umeonaje hiyo ujumbe? Anataka asikie wafuasi wakimwambia, hey, hiyo ujumbe ni mzuri. Ndiposa unapata kwamba every Sunday napata mapasta wengi wanasema, wanamkemea shetani na kukanyaga chini na kusema kwamba utabarikiwa, utapokea hii. Hawataki kuhubiri kuhusu toba. Nafaa tusimame. Watu ambao Mungu alikuwa anatumia, alikuwa anawatuma na ujumbe, na hiyo ujumbe ilikuwa inawachoma moyoni. Hawakuwa wanaaibika mahali popote wanaenda. Tunaona kwa mfano, tunaona Yohana Mbatizaji. Na Mbatizaji alikuwa anatoka tu kwa msitu, anakuja kuhubiri. Anakuja anakemea, anasema hii mfalme huyu unafanya mbaya, kuchukua mke wa ndugu yako Herodias ni vibaya. Lakini saa hii watumishi wengi wakipata nafasi ya kumuona rais wetu, wanaenda tu wanamuinamia, wanasema tunataka kitu fulani. Hawezi simama imara waseme kwamba hii taifa tunataka ikuwe taifa ya maombi, nataka kila saa kila mtu akamfahamu Mungu, lakini wanaogopa. Vile uoga inakuja katika maisha yetu, ndio tunapata ya kwamba adui anapata nafasi. Kama ule mgonjwa ambaye aliponywa, vile tumesoma Yohana, angekubali aseme vile watu walikuwa wanasema kwamba huyo ni mwenye dhambi, naona ya kwamba angepata uponyaji. Watu wanataka waone ukifanya miujiza ndio wakufuate. Watu wanataka waone ukiwauzia vitu ya udanganyifu. Lakini asubuhi ya leo nawaambia kwamba you may not be a prophet, but God is choosing you this morning ili ukaende. Sisi hatujaumbwa tukae tu hapa Kenya. Sisi tumeumbwa tutembee kila pembe. Tumeumbwa ili tukatembee kila mahali, tukaeneze injili mahali injili inafaa ifike. So Amos said, for me, I was not born a prophet, nor a son of a prophet. Because tunaona kwamba in Old Testament mtu angetaka kuwa mfalme mpaka wazazi wake wakue. Lakini Amos anasema kwamba mimi nilitoka katika ile hali ambayo nilikuwa busy kazi yangu. Sihubiri kwa sababu nataka pesa, si prophesy kwa sababu nataka nikuwe umaarufu, bali na prophesy kwa ujumbe ambao Mungu amenipa kwa watu wake ambao walikuwa wamepotea. So as long as you focus on people, you want people to know what God did not tell you. Ndiposa unaona ya kwamba ukifika mahali kuna congregation, mapasta akifika mahali wanabadilisha ujumbe, anaona kweli hii ujumbe itaingia kwa hii kweli, hii nikianza kuhubiri hii kweli watakubali. Ndiposa unapata tumefunikia neno ambalo Mungu ametupea. Sisi wote Mungu ametupea ujumbe, na Mungu anatuita kila wakati, kila wakati. Bora moyo wako ufunguke, bora ukue moyo wako uko wazi. Biblia inatuambia kwamba God is going to use us in order to preach the gospel of God. Bwana Yesu asifiwe. So tufungue tu mioyo yetu tujue ya kwamba Mungu aangalii vile mahali tumetoka, bali Mungu ndiye atatuelekeza mahali ambapo tunafaa tuende. Ukitaka kutazama vile wanadamu wanasema kwako, Injili ya Yesu Kristo, ujumbe ambao Mungu amekupea, utapata ya kwamba hautaweza. Acts 4:13-14, Matendo ya Mitume, how God uses ordinary men to do his great things. Acts 4:13-14. Then the members of the council were amazed when they saw the boldness of Peter and John, for they couldn't see that they were ordinary men with no special training in the scriptures. They also recognized them as men who had been with Jesus. Huwa anasema ya kwamba wakati unakutana na Yesu akikupea ujumbe, haijalishi ya kwamba hiyo ujumbe utaielekeza aje. Hata alituambia kwamba ukisoma, hebu tuweke Matthew 10 verse 16, because Unaweza ona ya kwamba uoga inaweza kuambia ya kwamba unatumwa mahali ambapo hiyo ujumbe wengine hawatakubali. Matthew anasema kwamba look, I am sending you out as sheep among wolves. So be as shrewd as snake and harmless as a dove. Anasema kwamba nawatuma mahali, na Yesu akikupea ujumbe anajua ya kwamba mahali anakutuma vile wataipokea. So anakuambia kuwa mjanja kama nyoka. Nyoka akitaka kuattack hatatokea, utamuona akikuja tu akuattack. Huwa amejificha mahali, anakuambush. So ujumbe tunapopewa, tunajua ya kwamba tunaenda mahali pengine tutafukuzwa, mahali wengine watatutoroka, mahali hata marafiki hawatatuamini, watasema ya kwamba sisi tumeshakujua, tulikujua, sisi tumezaliwa na wewe. Tunaona ya kwamba mambo kama hayo wewe huwezi fanya. So na Biblia inatuambia kwamba we must be brave. Angalieni mimi nawatuma katika kama kondoo kati ya umbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Yaani mkuwe wapole. Mtu ambaye anatumwa na Mungu anakuwa mpole. Hataonyesha ya kwamba kama ni kifua ya kwamba mimi nimetumwa na Mungu nifanye hivi. Ni kama tunaona ya kwamba wakati Musa yeye alitumwa, alikuwa mpole. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Mungu amemweka ndani yake, ameweka ndani yake kazi yake. Hata Yesu alisema kwamba mnaposhikwa, mtakaposhikwa, mnataka kuteswa ama wawaforce mseme kitu fulani, nyinyi mnyamaze, Roho wa Mungu atasema ndani yenu. So you do not need to explain to people. People will never believe in you. Watu wanajua wewe ni mtu wa kawaida. Kama vile walikuwa wanajua Petero na Yohana, wao ni watu wa kawaida tu. Sisi tunawajua hawa watu walikuwa wavuvi wa samaki tu hapo. Lakini wakasema kwamba hawa ndio, hawa watu ni wa kawaida, lakini yule ambao walitembea na yeye, yule ambao amewapea ujumbe ni tofauti. Waliona Yesu akitenda miujiza, wakaona hawa sio watu wa kawaida. You can't be with Jesus and you remain an ordinary person. Huwezi kutembea na Yesu hata kwa ndoa yako ubaki kuwa the same. Huwezi kuwa na Yesu utembee na yeye hata kwa biashara yako ubaki the same. Sijawahi iona. Daudi anasema ya kwamba sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Yule ambaye amepewa ujumbe, haijalishi ni ujumbe utapeleka wapi, haijalishi umetumwa wapi, hata ukitumwa Iraq na Yesu anajua. Tusikuwe kama Jona. Jona akapewa ujumbe wa kuenda Nineve akahubiri injili ya toba, lakini yeye akaona ya kwamba nikienda huko wale watu hawatakubali, ama nikienda huko hiyo taifa watanisikiza aje, wataniangamiza. So he diverted. As long as you continue going your way, you will pay your life. Mahali unaelekea, mahali ambapo Mungu hajakutuma, unaona ya kwamba you need to pay for yourself. Lakini vile Jona alikubali, naona ya kwamba samaki iliweza kumpeleka mahali alikuwa anaenda. So wakati una struggle, unasema kwamba mimi nimeanzisha kanisa leo na watu siwaone. Mtu unakutana na pastor mwingine anakuambia, ai, wewe unasema nini? Mimi si nimeanzisha jana. Nimevisit mahali anko yangu anakuanga hapo, akupee dawa ukuje uweke. Sasa uone hapo utakuwa sasa ndio unajiangamiza. Perseverance. Yaani unaomba Mungu, unasema kwamba Mungu, wewe ndio umenituma ujumbe huu, umenituma nihubiri injili. Haijalishi mambo ambayo nitapata hapo mbele, haijalishi watu watasema namna gani. Kama ni kusemwa, tumesemwa, na hutakosa kusemwa. Hata ukuwe mzuri utasemwa. Labda watu ambao wako city hao nao ni marehemu, hao wasemwi. Hata umuongeleshe umwambie, there was a time my grandmother died 16 years ago. So sisi kama grandchildren walisema tubebe, ako kwa casket, wakasema tumbebe tumweke mahali. So sisi tulikuwa tunambeba, yani ni kama hatutaki hata aguze. Unajua ya kwamba wakati uko na shida hakuna yule ambaye anataka kusaidia, lakini unapata ya kwamba wakati unaaga ulimwengu, unakufa, unapata watu wanainuka sana, wanasema kwamba mimi suti yake ninamnunulia, nitamfanyia kitu fulani fulani. So tukabeba huyo shosho amekuwa marehemu, tukamweka kwa meza ingine iko hapo, na hiyo wakati jua ilikuwa imewaka. So kuna ndugu alitoka hapo, kuna kazini yangu mmoja akakuwa na hasira sana, akataka kupigana. Anasema, mnawekaje shosho wangu kwa jua? Jua inamchoma. Sasa pastor akasema, Huyo hata kitu ifanyike hakuna kitu yenye anasikia. Nyinyi wacheni akae hapo. Huyo ameshaenda ya ulimwengu. So we need to embrace as long as we are. Wakati Mungu anatupea ujumbe, tusitazame nani atafurahia. Tusitazame nani atasikia. Wengi walisikia, waliona hata Yesu, wakiona Yesu akifufua wafu. Waliona Yesu akitenda miujiza. Waliona hata wakati Yesu alishikwa, kuna askari alikatwa masikio. Yesu akachukua masikio akaweka, bado akaona, lakini hakuna kitu wenye walisema. Waliendelea kumshika Yesu mpaka wakaweka msalabani. As we continue waiting to be called, yani watu waone ya kwamba vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, tunapata ya kwamba injili haitafika mahali ambapo inatakikana. Ndiposa wimbo inasema kwamba nitume Baba, nitume popote nitaenda kueneza injili yako, nitaenda kupeleka ujumbe wako, kwa maana wewe ndio umenituma. Hii ujumbe ambao nimebeba sio yangu. Amos akasema hii ujumbe ambao niko nayo sio yangu. Mimi sijakuja kuprophesy kwa sababu nahitaji pesa. Sijakuja kuprophesy kwa sababu nataka umaarufu. Akasema ya kwamba hata mimi mwenyewe sijijui, sijasoma chochote, sijatoka kwa familia yote ambayo inajulikana, bali nilikuwa kwa kazi yangu. Sio ya kwamba mimi nilikuwa maskini, bali akasema kwamba nilikuwa tajiri, lakini Yesu akanitoa huko. So wapendwa, let us get out from our comfort zone and let us go to proclaim the goodness of Jesus. Tutoke katika hiyo hali kuonekana ya kwamba sisi hatuwezi. Hata kama familia yenu hakuna yule ambaye ameokoka, ni wewe tu. Sio usiseme ya kwamba hata si mimi siwezi okoka kwa sababu watasema namna gani. Kuna wengi wameogopa, wanasema ndugu zangu watasema aje? Ama watasema kwamba huyu ameokoka, naona ndugu zake ni walevi, mbona waombei? God's timing is always the best. So let us not focus on what people say about us. Watu wanangoja waone ya kwamba mwisho wako ilikuwaje. Unaweza toa testimony, unaweza pitia changamoto, unaweza gongwa, lakini wanataka kuona ya kwamba result ilikuwaje. Tunaona ya kwamba hata Stefano alihubiri injili mpaka akasema ameona Bwana amekaa kwa mkono wa kiume, lakini bado alimrushia mawe. Akasema kwamba Bwana wasamee hawajui. Lakini saa hii tunaona ya kwamba mambo ambayo alifanya ndio saa hii tunafurahia. Ndiposa tunatembea katika hii wokovu wake. Ndiposa tuko na uwezo. Kuna mataifa iko mahali injili huwezi hubiri, lakini sisi tumepewa ujumbe tukahubiri. Lakini tunaogopa marafiki watasema. Hata Biblia hatuwezi beba kwa mkono. Tunapata tumeweka Biblia kwa gunia. Tunaogopa hata tusionekane. Ikifika mahali ndio sasa unachukua Biblia. Hapana, wapendwa. Wacha tukahubiri injili. Yesu akasema mwenye ananionea haya saa hii, mwenye anaona ati niko haya ati kumuita Yesu Kristo, hata mimi nitamuonea haya. So wapendwa, kila mtu ako na ujumbe ambao Mungu amemtuma. Usiangalie watu watasema namna gani. Usiangalie marafiki watasema namna gani. Usiangalie nchi itakuwa namna gani. Tukue kama Yohana. Yohana anakemea, alikuwa anakemea tu. Akikupata kwa usinzi, hata simama aseme kwamba hey, we ni mfuasi wangu we, lakini usifanye hivi. Hapana, alikuwa anakemea, alikuwa anasimama mpaka kwa marais, anakataza hii ni mbaya, ni mbaya. Hata akashikwa akauawa, lakini alikuwa ameeneza injili. So wakati Mungu anatupea ujumbe wake, tusiangalie vile public itaichukulia aje. Tunapata ya kwamba tunaangamia. Na wakati tunakataa kueneza hiyo injili, God will use another way. Biblia inatuambia kwamba hata tusipo mtukuza, amesema mawe iko tayari. Amesema ndege watamsifu, na ndege ikimsifu tunaona ya kwamba sisi wenyewe tutakuwa wapi? So wapendwa, wacha tukazidi kutangaza injili ya Yesu Kristo. So Peter and John hawakuenda shule, maisha yao inaonekana. Wao walikuwa ni wavuvi, wengine walikuwa wanazunguka tu, lakini wakati Yesu aliingia ndani yao wakabadilika. Hata tunaona Paulo. Paulo alikuwa mtu mbaya wakati alikuwa anaitwa Saul. He persecuted the church. Aliua watu mpaka alifanya wakina Filipo wakatoroka. Lakini the way he was pursuing the church, tunaona ya kwamba ndio alikuwa anaeneza injili. Wakati tunahubiri injili na watu wanajaribu kutuweka chini, ndio wakati injili nayo inaenda kusonga mbele. Ndio Mungu anapitia ndani, unapata hawa wanafanya miujiza inazidi kuonekana. So when you are in Jesus, we si ordinary tena.
God will amplify you. Watu watakutazama waone ya kwamba kweli huyu si ni Yesu mwana wa Mariamu na ndugu zake tunawajua, mbona anafanya vitu kama hivi? Lakini Yesu akawaambia ya kwamba hata kabla Abrahamu hajakuwa nilikuwa. Wakasema wewe umezaliwa saa hii, mbona? Kuna watu wametuona vile tulizaliwa, vile tulilelewa, mpaka wameshaandikia, wanasema kwamba kuna kitu kizuri tunajua ya kwamba kinaweza toka ndani yao. Wanasema kwamba hata kitu kizuri, hata uende, kuna wengi hata wanaweza kuambia hata uende kanisa miaka 100, we maisha yako haitabadilika. Lakini unapata kwamba unaona ya kwamba ai, vile huyu anasema ni kama ukweli, na unaacha injili. Wakati unaacha injili unakuwa unaangamiza. Kuna watu wanakuangalia wewe. Kuna watu wanakuangalia vile unaenda, vile unavyotembea. Ukikata tamaa, ndio huwa anasema kwamba the devil hawezi attack sisi wote hivi. Anaangalia yule ambaye tunatazamia yeye. Sasa akichukua huyo, ndiposa tunaona ya kwamba wakati wanafunzi wa Yesu waliweka gerezani, tunaona ya kwamba wengi walikuwa na uoga, wakaona ya kwamba wakajifungia kwa nyumba. Lakini wakati Bwana aliwawekea Roho Mtakatifu, tunaona ikiwatia nguvu. So wakati Yesu anatuita, anatutia nguvu, tukanyage katika ngee. Nasema ya kwamba hata tukinywa sumu, hata nyoka, sumu yoyote haitaweza, hata wainuke namna gani, hawatatuweza tuweka chini. So every opportunity you have, ukuwe youth, ukuwe mzee, ukuwe kijana, Mungu amekwisha kupea ujumbe, ueneze. Ndiposa huwa anasema ya kwamba social media wengi wanatumia, ndio ni yako. Wengi huwa wanasema Facebook ni yangu, wengi wanasema TikTok ni yangu, wengi wanasema YouTube ni yangu. Sasa nitafanya namna gani? Unafaa utumie injili ukaeneze popote ikafike. Haiwezekani, haitakikani ikuwe ya kwamba ati wewe ni unangoja ukuwe pastor. Kuna wengi wanangoja kwamba wapewe pulpit. Ukipewa pulpit sasa ndio sasa wewe uonekane sasa wewe ni pastor. Hapana. Popote ambapo unapatikana, hata ukiwa na ndugu zako mahali, wahimize kidogo, waambie kwamba injili inasema hivi. Ukiwa hata sokoni, unajaribu kuhimiza, kwa sababu hujui ya kwamba Mungu anakutengeneza kukuita. Hujui ya kwamba Mungu atakuita wapi. Mungu hawezi kukuita kama hufanyi chochote. Angalia watu wote ambao Yesu aliwaita, walipatikana mahali wakifanya kitu. Huwezi kaa tu useme kwamba mimi Mungu atanichukua nikiwa hapa. Hapana. God must find you doing something. 2 Timothy 9 verse 1. 2 Timothy 1 verse 9. Tuone vile inasema. 2 Timothy. For God saved us and called us to live a holy life. He did this not because we deserve it, but because that was his plan from before the beginning of the time to show us his grace through Christ. Ani Yesu alishatuokoa kitambo. Na vile Yesu alituokoa ilimaanisha ya kwamba na sisi tunapomjua Yesu, na sisi tufanye wengine ambao hawamjui Yesu wakajue Yesu kupitia kwetu. Hatufai, hatutakikani tusikuwe tofauti vile tuko hapa ndani ya kanisa na wale ambao wako nje, tuonekane tofauti. Sio wale ambao wako nje, sisi tukitoka hapa tuko to the same. Kuna mahali nilikuwa napita nikienda kibarua, nikapata mama alikuwa na simu. Sasa alikuwa amepiga simu. Simu huyo mtu mwenye alikuwa anapigia iko na ringtone. Ilikuwa inaimba hii, nibebe, nibebe, nichukue. Ni wimbo ya Yesu. Lakini huyo mama alikuwa anasema huyu mtu ameweka ringtone ya mbinguni, lakini yeye ni roho kama ya shetani. Sasa nikashangaa. Yaani ameivalia ngozi ya kondoo. So we do not need to be like that. We need to be tofauti. Tukue tofauti na wale watu wa nje. Wakati Yesu anatukomboa, atukomboi tukue. Amesema kwamba wacha taa yetu ikang'ae. Kuna wale wameokoka tu wamesema mimi nitakaa tu kwa nyumba, bora ninangojea tu nikufe niende mbinguni. Hajui ya kwamba you need to know why you are saved. Hujaokolewa ili ukae kwa nyumba, ama hujaokolewa ufanye. Ndio huwa anasema kwamba use every opportunity wisely.
Wakati umepewa nafasi kama vile mimi nimepewa hivi kuhubiri, use it properly. Because for example, because of time, I have you gone until 4 p.m. because inatumia hii nafasi vizuri. Kwa maana wakati wengine watapata nafasi, sitakuja niseme kwamba ukipewa nafasi ungefanya hivi, ungefanya hivi. Bali wakati wewe umepewa opportunity, use it properly. Wacha Yesu akajulikane. Hubiri injili ukamaanisha ya kwamba tumekombolewa, sio kwa tulitaka. Wakati tuliitwa, sio ya kwamba tulistahili. Kuna wengi wanatamani kuitwa, lakini Mungu anasema ya kwamba ametuita sisi ordinary ili kuaibisha wale ambao wanajiona wanaweza. Wakati wa Amos kulikuwa na watu wasomi. Wakati wa Musa kulikuwa na watu wanajua kuongea. Wakati wa Daudi kulikuwa watu wanajua vita, lakini Mungu alimchukua tu. So when grace spoke, God will speak on your life. When grace will speak upon your life, atabadilisha muonekano wako. Watu hawatakuona vile ulikuwa kawaida. Watu hawataona vile wewe ulikuwa chini. Wataona ya kwamba huyu kweli hata tumemuona, tulizaliwa na yeye, lakini ni kama alikuwa na Yesu. Wanafunzi wa Yesu ndio maana waliona kile ambacho kilikuwa ndani ya Yesu. Walikuwa na hubiri injili, wanatandikwa lakini hawachoki. Wanapigwa mpaka wanawekwa gerezani. Saa hii ona tumepewa tu injili rahisi. Saa hii ona tunatembea, unaweza hubiri popote. Unaweza tembea, hakuna mtu, hata kwa gari unaweza ingia useme Jesus. Hakuna yeyote yule ambaye anaweza kuhukumu. Lakini saa hii tunaogopa. Ukiona vile watu wanajificha, hata mtu hawezi ambia rafiki yake anaendanga kanisa wapi. Mtu anaingia kanisa ni kama sijui anaenda mahali ama anajificha mpaka anajifunika hivi ati asionekana anakuja kanisa. We not need supposed to do that. Tuweke uoga kando. Na watu wote ambao Mungu anawatumia, nawaambia msiogope, kwa maana sio nguvu zenyu. Ni mimi ndio nimewatuma, nitawapea ujumbe wenyu wa kuhubiri. So God is using ordinary men. God will use you. Hata kama unauza omena, Mungu atakuita. Vile una shout hivi, hata manamba kwa matatu nasikia beba beba, hiyo sauti ndio Mungu atatumia ukaende ukahubiri injili. Gideon alikuwa ameogopa. Alikuwa anaona hata kilani yake haijulikani. Alikuwa anasema kwamba hata sisi hatuwezi. Alikuwa amejificha. Kumbe Mungu anaona yeye ni shujaa. Wakati unaona kwamba wewe huwezi, Mungu anaona wewe unaweza. Wakati unafika katika hali unaona ya kwamba umekata tamaa, Mungu anaona ya kwamba anakutia nguvu. Biblia inatuambia kwamba tell the weak they are strong. Mungu atakutia nguvu popote ambapo atakutuma. Vile alitumia hao mitume, walisafiri kila kona, hawakuwa wanaogopa. Wafalme walikuwa hapo kama Meshach, Shadrach na Abednego, moto iko hapo. Saa hii hata ukiambiwa tu saa hii mwizi aingie hapa, atoi bunduki aseme ya kwamba deny Jesus or you die. Asema ya kwamba hata Yesu sijawahi muona hapa, na unatoka nje. Na anasema ya kwamba so we need to stand. Wakati tuna focus vile watu wamesema juu yetu, tunapata ya kwamba wengi, mtu alikuwa mzuri anakuja kanisa, lakini wakati anasikia tu fulani aliongea juu yangu hivi, ama anasikia hivi ndio kulivyo, anaacha kanisa, anaenda. Anaenda kabisa, kwa sababu wamesema kwake hivi. Hii ulimwengu haitachoka kusema kwako. Bora mambo ambayo yanasemekana haijaandikwa kwa mgongo wako. Ndiposa huwa unapata hata katika ndoa, watu wameoana for 50 years now. Walianza for 1 month, 2 years. Walikuwa wanagombana mpaka unaona mwingine anarushia mwingine nguo nje, mwingine anamtandika, lakini few days unapata wako pamoja. Unaona wanapigana, unasema kweli utarudi, umerudi vile amekupiga macho imefura hivi, utarudi kwa huyo mzee kweli? Sema sasa nitafanyaje? Naenda asubuhi, bado unapata amerudi. So it's like that. Wakati tunahubiri injili, wasema ya kwamba wainuka, wasema ya kwamba wanatujua mpaka masomo yetu, wasema ya kwamba wazazi wenyu walikuwa hivi wachawi, wasema ya kwamba familia yenu ilikuwa waganga, walikuwa kwa denomination nyingine. Sisi hatutatazama hayo. Tunakapotazama hivyo, shetani ndiye atafurahia. Shetani atasema ya kwamba huyu tulikuwa tunajua ya kwamba huyu ndiye sasa ataleta watu kwa Mungu, vile tumemuweza.
Ndiposa ninasema kwamba shetani hawezi shika watu wote, anashika mtu mmoja ambao watu wote wameangalia. Hata kwa political tunaona ya kwamba kuna wengi walikuwa, kuna kiongozi tulikuwa na yeye, watu walikuwa wanasema ya kwamba bila yeye sisi hata tumeamua tutaingia Lake Victoria sisi wote. Na wakati alienda sijaona mtu, sikuona wakisema kwamba sisi tunajinyonga sisi wote. Bado watu wako wanaendelea. So as you focus on somebody, utaona ya kwamba utaendelea na ujumbe wako. Kila mtu ameitwa, lakini mtu amepewa ujumbe tofauti. Hata manabii waliitwa, lakini hakuna mwenye alipewa ujumbe wa mwingine. Kila mtu amepewa ujumbe wake. Sisi watumishi wa Mungu ambao tuko hapa, Mungu ametupea ujumbe wetu na anataka ukaonekane. Na unapoangalia ujumbe wa mwingine, unapata ya kwamba hautaweza kufika mbali. Ama unapoenda kutazama vile watu wanasema. Ndiposa huwa wanasema ya kwamba ukitaka kukula kuku, usiangalie ati kuku inakula nini, kwa sababu hutaweza kukula. We chinja kuku ukule. So let us not focus on others. The way they pray, unasema kwamba mimi nataka niombe kama huyu. Usikue kama kuna wakati Masai, our communities in Kenya, kuna wakati ulikuwa unaenda hotelini, akikuja yeye hakuwa anajua menu nini, anasema nipee kama ya ule. That's why unapata ya kwamba ndio tunaomba Mungu, lakini hatufikii kile kiwango Mungu anataka tuombe. Unaomba, lakini unaomba maombi ya ule mwingine anataka. Kwanza hii maombi yenye tunaombanga na sauti, kuna mtu anaomba kimeomeo anasema kwamba kama mimi, there was a time wakati sikuwa nimepokea Kristo, nilienda kanisa, mtu alikuwa anaomba mimi nataka inifanyie hivi, na mimi nimenyamaza, tunasema Yesu kama huyo. Sasa kama huyo. Sasa hujui mtu anaomba hiyo afanyie nini. And we live in a society that watu wanaomba wapate vitu vizuri. Nimesema kwamba kama ukienda ukisimama mahali hubiri injili, watu wengi wanapita tu wanasema kwamba huyu anatafuta pesa. Huyu tunamjua, wahubiri wengi sasa ni wakora. So imefanya kwamba watu wengi hawataki kuhubiri injili. So hiyo isifanye kwamba tukamsahau Kristo. Wakatae wakubali. Waseme ya kwamba tunakujua. Waseme ya kwamba hujasoma, hubiri injili. Injili ya Yesu haina, kama Mungu angechagua wale ambao ni wasomi, kwa hakika hata hao mitume wangekuwa. Kama mwanadamu ndiye angekuwa anasema ya kwamba huyu, kama tungekuwa na register ya mwanadamu anasema huyu aamuke leo ama asiamuke, huyu tummalize leo ama tusimmalize, wengi wangekuwa wamepanga laini wanasema tafadhali wacha tu leo, wacha. Lakini Mungu ameshatupea uzima sisi wote, ametupea pumzi, na hii pumzi tuitumie vizuri kwa kueneza injili ya Yesu. Tusitazame huyu anahubiri aje. Wewe uko na nafasi, Mungu amekuita, calling yako ni tofauti. Ndiposa kuna wakati Petero alisema, aliambia, na huyu Yohana naye atafanya kazi gani? Yesu akamwambia, wewe sio wa kujua kile ambacho atafanya. Kila mtu ako na mahali ambapo amewekwa. Ndiposa huwa anasema ya kwamba uishi kulingana na uwezo wako, uishi kulingana na maombi yako, uishi kulingana na mali unafanya. Kuna wengi wanaishi kulingana na vile jirani anaishi. Jirani akinunua kuku, yeye anataka anunue kuku, hajui vile amefanya. Wengine wanaishi kulingana na vile ndoa ya fulani inafanyika. Kuna mwingine alilalamikia mzee wake, anamwambia kwamba unaona ndio ule brother fulani ako na gari, wakati wanapofika mahali anakimbia, anafungulia bibi mlango, bibi anatoka, na wewe hujawahi nifungulia. Hakujua ya kwamba hiyo gari lock zimeharibika milango, mpaka ukiwa nje ndio mtu anakufungulia. Sasa yeye anakuambia wewe uniheshimu. So as long as you continue focusing on people, you find yourself that mambo yako yana drain. So let us in due season, in every season, tuabudu injili ya Yesu Kristo. Tusionee haya. Watu wataona umeenda kanisa miaka mingi, wewe usijali. Kuwa kama yule mgonjwa ambaye alikaa birika, alikuwa anangojea tu mpaka familia zake walikuwa wamemsahau. Hata Yusufu ndugu zake walimsahau, wakaona kwamba huyu sasa tumeshamalizana naye, wacha aende. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, wale ambao walimtupa walienda kuangalia.
Hata kwa mfano sisi wakulima, wakati tunatoa mahindi ama maharagwe, tunapata ile mahindi maharagwe mbaya, tunaenda tunatupa kwa mandizi, tunasahau. Lakini vile njaa inafika, naenda tunaenda kutafuta tena tuone kama inaweza kuwa mboga, tunapata ni mboga. So hata tuhubiri injili watukanyagie chini, waende kwa wachawi wakuseme hivi, we shukuru Mungu, wanakusema kuna kitu iko ndani. Kama huna kitu ndani yako, hakuna mtu mwenye ana haja naye. Ndiposa huo unaona watu ambao wana wenye shetani ameshateka nyara, wao shetani hana haja nao, anatafuta wengine. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba tusifungiwe nira ndani yao, bali tukajua ya kwamba Mungu ndiye ametuita. So let us continue being courage with the word of God. So hakuna quantity zote ambazo Yesu anahitaji ndio akutumie, bali anataka tu ukuwe mjasiri. Ukiwa mjasiri na ile ujumbe ambaye amekutuma, ujue ya kwamba ni yeye amenituma niende mahali fulani, hata utafikia wafalme, utafikia wale ambao marais, utafikia hata ma MP, ma minister. Utakuwa unaitwa unasema kwamba huyu hubiri mahali, hubiri, unapata umehubiri. Lakini ukiwa na uoga usema kwamba ai, Mungu sitafika mahali hapo. Ndio uoga imemaliza watu wengi. Uoga imeimiza, hata uoga ikafanya ndugu yangu alikufa kama ako bachelor. Uoga ni kitu mbaya. Usijai uwahi kubali uoga. Alikuwa kuna wakati nilikuwa nikisoma, alisema ya kwamba miaka ilikuwa imefika apate ndoa. Sasa alikuwa akaniambia, alikuwa ananisimulia story, akaniambia nilifika mahali I met a lady. That lady was beautiful. Na huyo lady nikamwangalia na yeye akaniangalia. Sasa akasema, akaniambia ya kwamba Matthew 7:7. Sasa na yeye haendi kanisa, hajui Biblia. So tukakaa kaa kaa, akaniambia ndugu yangu, Matthew 7:7 inasema nini? Ask and shall be given to you. Sasa kama angemuuliza hand in marriage, tunaona ya kwamba angepokea. So fear is the thing that is making us to be afraid of him. Na fear of unknown. Yaani una wasiwasi tu. Yaani umekaa tu lakini unaona tu ai, hali sio mzuri. Ninakaa nitakuwa mgonjwa leo. Hii homa itani kama inakuja. Napata ya kwamba imesha kuingia. So wapendwa, tumepewa ujumbe wa kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Wacha tuende. Nimesema kwamba wakati wangu ukifika mnieleze. Tuende kwa 1 Thessalonians 5 verse 24. 1 Thessalonians. So while there are no quality of failing that disqualify us, there are some common ingredients we can find in the people God uses to do the extraordinary. He who calls you is faithful, who also will do it. Yule ambaye amekuita ni mwaminifu na atafanya ikafanyike katika maisha. God will make this happen, for he who calls you is faithful. Yule ambaye amekupea ujumbe ukaende kuhubiri injili, yeye ndiyo atakufanikisha, yeye ndiye atakufanya ya kwamba yeye ndiyo mwaminifu ambaye amewaita naye atafanya. Yeye ambaye alituita katika huduma ya Powerhouse atafanikisha. Yeye ambaye ametuita kwa majina yetu, sio kwa umaarufu wetu, bali kwa majina yetu. Kuna wengi walitamani, kwa mfano, kuna wengi walitamani Yesu awatembelee kwa nyumba yao. Kuna wengi walitamani hata wakuwe associate na Yesu. Walikuwa na pesa lakini hawakuweza. Lakini Zakayo alipanda mti tu, mtu mwenye ambao walikuwa naona hawezi, na Yesu akamuona. So wakati Yesu anakutuma, anakuona na atakufanikisha. So while there are no qualities of failing that disqualify us, there are some common ingredients we can find in the people God used to do extraordinary. These qualities do not come from man and are not talents, but are all drained from close relationship. Tukiwa na relationship mzuri na Mungu ndio itatufanikisha tukaweze kufanya kusudi ambalo tunaweza. So courageous, courage. Ukisoma Acts 4:29 to 31. Acts 4:29 to 31. Acts 4, Matendo ya Mitume, Acts 4 29 to 31. Nasema, and now, O Lord, hear their threats and give us your servants great boldness in preaching your word. Wanasema ya kwamba Bwana, tunajua vile wanapanga, vile tunapohubiri injili yako. Wanapanga watumalize, wanapanga watuue, lakini Bwana tupe ujasiri ili tukaweze kumaliza. So stretch out your hand with healing power. May miracles, signs and wonders be done through the name of your holy servant Jesus. Sema kwamba wakati katika ulimwengu huu tunaona ya kwamba watu wanafuata mahali miujiza iko. Ndiposa wakati hata Yesu aliweza kulisha mikate, wengi walifurahia, wakasema kwamba tumepata yule ambayo tutapata vitu rahisi. Tukitaka hivi tunapata tu. Ndio saa hii watu wengi wanakimbilia makanisa ambayo wanataka miujiza. Mpaka nao watumishi wa Mungu nao wamekuwa werevu. Nao mpaka wanaenda mochari, wanachukua ama wanaenda kwa fundi anatengeneza jeneza, ambaye anatafuta mtu ambaye atampea 500. Kumwambia 500 ya bure tu, ingia kwa hii jeneza. Na mimi nitazunguka mara 10, alafu nigonge, alafu unatoka ndani. So unapata ya kwamba umetolea mzee tu mzuri, amejikaza tu kwa jeneza. Hata huyo pastor anajaribu kumpiga kofi, lakini jamaa amekuwa tu amekauka kwa sababu anataka apate miujiza na pesa. So as we hold on the word of God, sign and wonders will follow us. Watu watataka kuona miujiza, lakini sisi wakati tutafanya kazi ya Bwana, naona ya kwamba miujiza ndio itaweza kutufanya. So need for Christian to pray for God to give courage. While most of us are not facing what those early disciples were facing. Tunaona kwamba sisi saa hii hatupitii katika ile hali ambayo mitume wa kale walikuwa wanapitia. Saa hii kama kwa mfano vile corona ilikuwa nafanya kwamba ukipatikana kwa kanisa ulikuwa unashikwa. So ni kama wakati huo early Christian ulikuwa unapatikana ukihubiri injili prison direct na unatandikwa. Saa hii kwa mfano kama corona ingekuwa inaendelea, hakuna mtu mwenye labda tungekuwa hapa. Watu wanaogopa. Wanasema kwamba ai, badala waogope wamuite Mungu mwenye anaweza yote, wanaogopa hiyo hali ambayo unaona. So sisi hatupitii katika hiyo hali, betrayal hakuna, lakini bado tunapata kwamba tuko na uoga. But we can still be silenced by our fear of criticism, conflict and responsibility. Let us read Psalms 3 verse 3. Naona kwamba kitu ambayo itatunyamazisha ni maneno ya wanadamu. Marafiki labda watatutoroka, tuone ya kwamba ai, kumpokea Yesu Kristo ninabaki peke yangu. Ai, wacha ni heri nikuwe na marafiki. But you, Lord, are our shield around me. You are my glory, the one who holds my hand higher. David anasema kwamba you are the one who chose me. I did not choose you. Na ukijua kwamba Yesu ndiye amekuchoose, popote ambapo atakupeleka, we funga tu macho, we enda tu, kwa maana yeye ndiye atakuwa kinga kwako. Hata kumbuka safari ya Wanaisraeli, hawakupaswa wafanye chochote. Hata vita zao zote, hakuna yeyote ambaye alisema kwamba vita mimi ndio nimepigana. Hata wafalme wote, hakuna mtu ambaye alisema kwamba vita yeye ndiye alipiga. So we need to know that God is our shield. He will send us everywhere. He will take us everywhere. And we know that we will be able to win. So as Amos was going, continue being rebuked, hakuangalia hiyo hali. Alisimama tu. Alisimama tu na kusudi la Mungu. Sema kwamba mimi najua mahali nilitoka. Ninajua na kwamba nilikuwa kipofu. Ninajua ya kwamba nilikuwa chini. Najua ya kwamba nilikuwa damu ilikuwa inatoka kwa miaka 12. Lakini wakati nilikutana na huyu Yesu, alibadilisha. I know that I was a husband snatcher. I know that I committed adultery. Lakini wakati nilikutana na Yesu, unaona kwamba wakati unaokoka ndio wanakuwekea vitu mingi. Lakini wewe usiangalie hiyo. Angalia yule ambaye anakuita. Kwa maana amesema kwamba whoever the Son set free is free indeed. We are free. Tusikue kama kuku ambayo inatoka Western. Kuku imetoka Western imefungwa, ukiifikisha kwa nyumba Nairobi umeifungua, lakini bado iko tu hapo chini. Inaona tu inangojea mpaka uichape teke ndio ije, ndio ifanye hivyo, ndio ijue kweli niko free. We are free. Na Mungu ameshatufungua macho tuweze kuhubiri. Sasa sisi sio waoga. Wakati tunahubiri tunaona ya kwamba, na huwa anasema ya kwamba, I want to say this because my wife is around. Huwa nasema hivi kwa sababu wakati watumishi wa Mungu tunakuanga na challenge sana. Wakati unahubiri, sisi ambao tumeoa, wakati unahubiri 100% or 17% watu huwa hawataki kuangalia ujumbe wako, wanaangalia your spouse, wanaangalia bibi yako, huyu mtu mambo ambayo anahubiri ni ukweli ama. Ndiposa sometimes wanasema ya kwamba watumishi wengi wakati napata opportunity tunaomba ya kwamba bishop, wakati unatupea opportunity nafaa utukue unapea ruhusa ya kwanza sisi ambao tumeoa, nauliza wake wetu ya kwamba huyu mtu kweli anafaa aende hapo mbele ama tufanye ingine ingine, kwa sababu unaweza hubiri watu nashangaa, alafu bibi anaweza shikwa na roho anasema shetani huyo, shetani huyo. Sasa wewe unashangaa, ni unaenda mnamkamata, mnampeleka mahali, mnaanza kumuombea, anasema sio huyu, ni ule hapo mbele, ule ndiye shetani. Sasa utashangaa. Sasa mimi natoka tu mbio ninachukua na. So we need to focus on him. Lakini hatuombi ikuwe hivyo. Naomba injili ya Yesu Kristo ikaweze kufika. Kila mtu akubali. Tukasimame imara kama Joshua alivyoweza kusimama. Akasema kwamba nyinyi kama hamtaki, nyinyi kaeni. Mimi na nyumba yangu niko tayari. Hata nibaki peke yangu, nitazidi kueneza injili. Kama vile Paulo alisema kwamba Dismas ameshaenda. Tulijua naye ukweli. Tulijua, tulikombolewa, tukajua hii message ni ya ukweli. Sasa ameweza kuniacha, nimebaki peke yangu. Lakini ninatazama yule ambaye niita. Hatukuitwa sisi wote tufanye kusudi moja. So sio kila mtu ambao uko naye mtaenda naye mbali. Kuna wale ambao Mungu amewatuma wakuwe supervisor wako, utafika mahali wanakuacha. Kuna wale ambao waliambia Yesu nitakuwa na wewe, lakini ilipofika mahali wanakuacha. Kuna wengi wakati walikombolewa na Yesu wakaokoka, marafiki wengi walienda. Saa hii hata marafiki hakuna, umebaki peke yako. So unasema hii uokovu ni mzigo ama ni nini? Hapana. Ukiwa na Yesu, Biblia inasema but you, O Lord, you are my shield. Around me you are my glory. The one who holds my hand high. Yaani yeye ndiye amekushika mkono. Ndiposa Petero akasema kwamba nisizame. Alikuwa anaona ya kwamba kweli anazama. Akasema nisizame Bwana, nishike mkono wako. Sio mimi nikushike. Wakati Yesu anakushika mkono, atakupeleka popote. Unapita katika miiba, unakanyaga, lakini uko na yeye. Lakini wewe ukimshika, utaona kwamba unaona mawimbi ndio ile. Ai, unaona ni hii ujumbe huyu, wale watakubali. Unaona huko, ukitazama nyuma unaona watu wameinuka. Baada ya kwamba umeacha. So we need to stand firm with the word of God. God is continue calling people, men and women, children, watu wote Mungu bado anawaita. Kama Mungu aliita Jeremiah, Jeremiah hakuwa anajua chochote, lakini Mungu akamshika mkono. Isaiah akasema kwamba mimi ni mtenda dhambi, lakini vile Yesu aliweza kumshika akamponya, akasimama akasema send me, nitaenda. Na akasema kwamba hii ujumbe nikiwa nayo naona ni nikikataa kuitoa, nasema ni kama moto inachoma ndani yangu. Ukikataa Mungu atakulazimisha mpaka upeleke. Jona alijaribu mpaka akatoa fea yake akaenda. Sasa akaona hata kwa nini Mungu hayuko pale, akapata ya kwamba bado Mungu anamfuata. Na Mungu akamleta tena akampeleka. Hata tuenda astray bado Mungu bado anatutafuta. Mikono yako iko wazi. Anasema ni nani ako na kondoo 100, mmoja atoke asiweze kumfuata. Bwana anatafuta wale ambao wako na mioyo anataka kuwatumia. So asubuhi ya leo we fungua tu moyo, mwambie Bwana zidi kunitumia. Haijalishi unanipeleka wapi.
Bali Bwana, mimi nataka unizidi kunitumia nikaeneze injili yako, nisikaone haya nikasema kwamba mbona mimi. Kuna rafiki yangu mmoja alisema kwamba alikuwa anaomba mahali akilia. Anasema wengine huko nje vijana kama mimi wanakula raha mzuri, mimi Mungu kwa nini ukaniita nikuwe hivi? Hapana, sio wakati wa kulamenti, bali ni kushukuru kwa kila hali. Upitie magumu, shukuru Mungu. Ujumbe wa kubali. Tuna mahali hata Yesu alikuwa anahubiri hawataki. Masamaria walikuwa hawataki ujumbe wake, lakini yeye alipita. Mpaka wanafunzi wake wakasema tuuitishe moto. Lakini Yesu akamwambia mjui kile, wachana nao. So ujumbe uhubiri, wakatae, wafunge vinywa, waseme nini, wewe zidi kusimama kama Amos na Mungu atasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atasikia, na Mungu ndiye ameweza kuweka kinga katika maisha yetu, na atatufanya kwamba tukaweze kuhubiri injili yake bila uoga. Nikimalizia tusome 1 Kings 22. 1 Kings 22. 1 Kings 22. 1 Kings 22 tuone Mika. Na tunajua sasa tuko katika nyakati watu ambao watu wanataka waambiwe vitu vizuri vizuri. Ukijaribu kuguza wewe umetenda dhambi hivi. Haya. For 3 years there was no war between Aram and Israel. Continue. Then during the third year, King Jehoshaphat of Judah went to visit King Ahab of Israel. During the visit, the king of Israel said to his official, "Do you realize that the town of Ramoth Gilead belongs to us, and yet we have done nothing to recapture it from the king of Aram?" Let us continue. Then he turned to Jehoshaphat and asked, "Will you join me in battle to recover Ramoth Gilead?" Jehoshaphat replied to the king of Israel, "Why? Of course, you and I are soon one. My troops are your troops, and my horses are your horses." Then Jehoshaphat added, "But first, let's find out what the Lord said." So the king of Israel summoned the prophet, about 400 of them, and asked them, "Should I go to war against Ramoth Gilead, or should I hold back?" They all replied, "Yes, go right ahead. The Lord gives you king's victory." Naona vile walikuwa na muenjoy. But Jehoshaphat asked, "Is there not also a prophet of the Lord here? We should ask him the same question." The king of Israel replied to Jehoshaphat, "There is one more man who could consult the Lord for us, but I hate him. He never prophesied anything but trouble for me. His name is Micaiah, son of Imlah." Jehoshaphat replied, "That is not the way a king should talk. Let's hear what he has to say." Continue. So the king of Israel called one of his officials and said, "Quick, bring Micah son of Imlah here." King Ahab of Israel and King Jehoshaphat of Judah, dressed in their royal robes, were sitting on the throne at the threshing floor near the gate of Samaria. All of Ahab's prophets were prophesying there in front of them. One of them, Zedekiah son of Chenaanah, made some iron horns and proclaimed, "This is what the Lord says, with these horns you will go the Aramean to death." All the other prophets agreed. Yes, they said, "Go up to Ramoth Gilead and be victory, for the Lord will give the victory, the king victory." Meanwhile, the messenger who went to get Micaiah said to him, "Look, all the prophets are promising victory for the king. Be sure that you agree with them and promise success." But Micaiah replied, "As surely as the Lord lives, I will say only what the Lord tells me to say."
When Micaiah arrived before the king, Ahab asked him, Micaiah, should we go to war against Ramoth Gilead or should we hold back? Micaiah replied sarcastically, yes, go and be victorious, for the Lord will give the king victory. Aya. But the king replied sharply, how many times must I demand that you speak only the truth to me when you speak for the Lord? Then Micaiah told him, in a vision, I saw all Israel scattered on the mountain like sheep without a shepherd. And the Lord said, their master has been killed. Send them home in peace. Did I tell you, the king of Israel exclaimed to Jehoshaphat, he never prophesied anything but trouble for me. The Micaiah continued, listen to what the Lord says. I saw the Lord sitting on his throne with all the armies of heaven around him, on his right and on his left. And the Lord said, who can entice Ahab to go into battle against Ramoth Gilead so he can be killed? There were many suggestions. And finally, Spirit approached the Lord and said, I can do it. How will you do this? The Lord asked. And the Spirit replied, I will go out and inspire all of Ahab's prophets to speak lies. You will succeed, said the Lord. Go ahead and do it. So you see, Lord has put a lying spirit in the mouth of all your prophets, for the Lord has pronounced your doom. Even Amos the prophet was called the prophet of doom. Then Zedekiah son of Kenaanah walked up to Micah and slapped him across the face. Since when did the Spirit of the Lord leave me to speak to you? He demanded. And Micaiah replied, you will find out soon enough when you are trying to hide in some secret room. Arrest him, the king of Israel ordered. Take him back to Amon, the governor of the city, and to my son Jehoshaphat. So tunaona ya kwamba kuna vita ilikuwa. Na kwa mfano tunaona ya kwamba wafalme, kwa mfano ukitaka kupokea kitu kwa kiongozi wote, huwa unaona ya kwamba ukimwambia mambo mazuri, hata katika vile tunaelekea siasa, hata wakati wa siasa saa hii, ukitaka kupokea pesa kwa mwanasiasa mpaka umwambie mambo mazuri, umwambie hapa ni wewe tu, na hata furahia chochote ambacho ako nacho atakupea. So Jehoshaphat wakiwa na Ahabu walikuwa wanaona ushindi utakuwa. Hawakuwa wanajua ya kwamba hao manabii wenye wameinuka wanawadanganya. So vile walienda, tunaona ya kwamba Ahabu aliweza kuangamia. So wapendwa, wakati tunafaa tusimame, hata watu wainuke wangapi. Naona ya kwamba manabii wengi waliinuka ili wakaweze kumnyamazisha Mikaya, lakini yeye alikuwa na ujumbe akisema ya kwamba as long as the Lord lives, mimi nitasema kile ambacho Mungu amesema. Mimi sitachanganya maji, sita dilute ujumbe kwa sababu nione vile watu watanipongeza. Sitachanganya hii ujumbe ambao Mungu amenipea ili nikapate umaarufu, bali mimi nitasema ukweli ambao Mungu amesema. So wapendwa, tumetumwa tuseme ukweli. Na ukweli tunaposema, ulimwengu haitaipokea vizuri. Nasema kwamba ukitaka kupokea kitu mzuri kwa mwanasiasa, unapata kwamba utamwambia ni wewe tu, hakuna mwingine. Tumetembea hatujaona mwingine, ni wewe tu. MCA wewe ndio unapata, huyu mwingine haoni. Lakini wanakimaliza na wewe kuwapea 100, wanaenda kwa mwingine. Nasema ni wewe tu. Hata there was a time kuna mtumishi wa Mungu mahali alisimama, aliona ya kwamba kuna congregation mingi. Ule alikuwa mpaka akiomba anasema ya kwamba distance is not a barrier. Anasema ya kwamba hata ukiwa wapi, shika kitu ambayo iko karibu na wewe, Mungu atapitia ndani. Hata ukiwa shambani, anasema shika hiyo jembe, utukufu wa Mungu utapitia ndani. Hata kwa mandizi, shika hiyo ndizi, utukufu wa Mungu uko ndani. Shika redio. Sasa watu wengi walikuwa hivi. Sasa akaona amepokea umaarufu, akaona ya kwamba saa hii hata anataka kugombea, atapokea kiti. Hata inasemekana kura yake tu wakahesabu, akasema kwamba hata mke wake hakumpigia kura, alipata yeye ndio kura yake yeye peke yake. Kutoka hapo alidilute ujumbe, yeye ametumwa kuwe unapata kwamba Mtu aliitwa tu vizuri ni pastor. Sasa utapata ameshatoroka. Sasa nataka kuwe mheshimiwa. Nataka aitwe mheshimiwa. So that's why you find people are now opening churches. Na watu sasa ni ameshona, kila mtu sasa ameshona kola. Ameshona kola imemshika hivi. Na watu wanadanganywa. Tunyumba tume huku. Huwa napitia mahali huku nikienda kibarua. Tunyumba twingi na kabendera kana pepea hivi. Na ubaya watu wenye wako huko wengi ni wanadada. Wengi ndio wanatumika. Ndio huwa nasema kwamba katika ufalme wa Mungu utapata wamama ndio watakuwa wengi, wanadada ndio wako wengi. Kwa maana ndio unapata ndio wengi na watoto ndio wanaonea uchungu. So wako katika hizo manyumba wanadanganywa, sijui nitakuombea utafanya hivi, leta sijui kitu fulani. Wamebadilisha ujumbe, wanatumia injili kubadilisha. So Mikaya akasema kwamba mimi nitaongea kwa mambo ambayo Mungu amenipea. So tukipewa ujumbe na Mungu, tusitazame vile ujumbe utapatikana namna gani, sijui watasikia ama hawatasikia, bali tusimame kama vile Amos alisimama. Tusimame kama watumishi wa Mungu walisimama. Tusimame kama kina Danieli walisimama. Hawakuogopa chochote. Hawakuogopa hata simba. Wakasema Mungu funga wao vinywa simba, wakisidhuru mtumishi wangu. Na wale wote ambao walimkataa wakasema hiyo ujumbe haina maana, ndio bado watakurudia. Wakasema kwamba oh, huku nje tumepigwa, sasa tumerudi. Danieli wakasema kwamba mpaka mfalme akasema kwamba Danieli, je, ule Mungu ambaye unaomba usiku na mchana, je amekusaidia? Danieli akasema kwamba mfalme, uishi miaka mingi, Mungu wangu hajanipata na makosa yote, bali nimefanya kile ambacho kusudi lake. Huu ulimwengu itakubali kila kitu ambacho utasema. Utasema umeokoka, watasema hapana, sisi hatujui. Utasema Yesu ni kiongozi wangu, utasema Yesu wewe unamjua. Nikapata mwingine ana confuse watu katika mtandao. Anasema kwamba Paulo wakati alikuwa anaandikia wakina Timotheo barua, alikuwa anaandikia wa Korintho barua, atakasema Waluya hawakuwa, mbona hakuwaandikia? Sasa ukipata na hiyo mentality, utapata ya kwamba kweli huyu mtu vile ambavyo anasema, utapata umeshapoteza akili yako. So let us continue focusing on our call and God is going to bless us. So acha tukasimame tukamshukuru Mungu. Jumba wangu umefika hapo. Taki tuende sana. Tumshukuru Mungu, tuseme tu Mungu, popote ambapo wewe utanielekeza, mimi niko tayari kwenda. Haijalishi watafurahia ama, kwa sababu unajua kwamba wewe Mungu amekuchagua wewe. Na Mungu akikuchagua, let us praise and worship team, acha tukakuje mbele, tukajua ya kwamba ujumbe popote ambapo Mungu ametutuma, wakubali wakatae, sisi tujue ya kwamba Mungu ndiye ametutuma. Mungu hajatutuma tufurahishe. Mungu hajatuma entertainment, bali Mungu ametutuma we win souls. As we continue to win souls, Mungu utapata amefurahia. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua kwa maana